Karibu kwenye simulizi ya kifo cha dikteta Samuel Doe wa Liberia. Samuel Kanyon Doe alizaliwa Mei 6 mwaka 1951 jijini Tucson nchini Liberia. Samuel Kanyon Doe alizaliwa Mei 6 mwaka 1951 jijini Tucson nchini Liberia. Alfajiri ya 12 Aprili mwaka 1980, kikundi kidogo cha wanajeshi 17 kilijipenyeza ndani ya makazi ya rais jijini Monrovia na wakamkuta Rais William Tolbert ambaye amelala na wakamuua. Aliyeongoza kikundi hicho alikuwa askari kijana wa cheo cha chini, yani Sergeant Samuel Doe. Inasemwa kuwa Doe alipoingia ikulu na wenzake alidhani watakwenda kumlalamikia rais juu ya mishahara midogo ya askari wa vyeo vya chini. Lakini jinsi walivyoikuta ikulu ikiwa nyepesi vile ndivyo mipango ilivyobadilika na kuamua kumuua rais mwenyewe na kuchukua madaraka. Samuel Doe alikuwa askari ambaye hata madarasa manne ya shule ya msingi ya kuyamaliza. Alitoka kabila dogo la waishio misituni, kabila la Clan. Watu wa kabila kama lake ni maskini na ambao ndio waliotoka vijijini na kukimbilia jijini Monrovia kutafuta vibarua na pesa. Kwa wenye bahati kama Samuel Doe walionekana mitaani na kuitwa kujiunga na jeshi. Na kama ilivyokuwa kwa Idi Amin, uraisi ulivyomdondokea tu Samuel Doe kama mtu aliyeshinda tu bahati nasibu. Ujio wa Samuel Doe uliwafanya wa Liberia waamini kuwepo kwa mabadiliko kuondokana na utawala wa kifisadi na kirasimu wa William Tolbert. Samuel Doe akajitangaza kuwa rais Aprili mwaka 1980 haraka sana, na akawatwanga risasi mawaziri wote wa Tolbert katika pwani ya nchi hiyo, huku wananchi wakitazama kama mechi ya mpira. Sergeant Samuel Doe akatawala kwa kipindi cha miaka 10. Nchi ikawa kama imesimama. Watu wa kabila la Samuel Doe waliogopewa sana na makabila mengine, waliweza kufanya lolote lile na hakuna aliyewagusa. Waliua na waliwatisha wengine wengi, waliwaua na kuwatisha wengine wengi wasio kabila la Rais Doe. Waliishi kwa hofu kubwa, kile ambacho kila mtu asiye kabila la Doe alikuwa akisubiri kushuhudia mwisho wa Sergeant Samuel Doe. Anatokea Charles Taylor. Huyu alikuwa rafiki wa zamani wa Sergeant Samuel Doe, lakini urafiki wao ulikufa pale Samuel Doe alipodai kuwa Charles Taylor alimtapeli dola milioni 1. Kisha Taylor akatorokea Marekani, huku akaanza kufanya biashara kwa mtaji wa fedha alizomtapeli Sergeant Samuel Doe. Baada ya kukimbilia Marekani, Charles Taylor akaishia gerezani kwa mashtaka ya utapeli, lakini akatoroka jela kukimbilia Ivory Coast. Akiwa Ivory Coast, Charles Taylor akajipanga kwenda kuangusha utawala wa Sergeant Samuel Doe, na Charles Taylor akiwa amekiandaa kikosi cha wapiganaji 60. Kikosi kilikuwa tayari kwa kuingia Monrovia na kumwondoa Samuel Doe madarakani. Ilikuwa ni mwaka 1989. Wakati huo wajuzi wa masuala ya kijeshi waliamini kabisa kuwa Sergeant Samuel Doe angeweza kirahisi kabisa kumteketeza kijeshi Charles Taylor na kikosi chake cha watu 60. Sergeant Samuel Doe angeweza kufanya hivyo hata kabla ya Charles Taylor hajavikaribia viunga vya Monrovia. Badala yake, Master Sergeant Samuel Doe aliwatuma mstari wa mbele wanajeshi kutoka kabila lake la Clan, na ni wanajeshi wa kuokoteza ambao wengine wao hawakuwa hata na viatu. Wanajeshi wale wa Samuel Doe njiani walitokea mji mkuu wa Monrovia wakielekea uwanja wa mapambano. Wakaanza kufanya wizi wa pesa, vitu vya thamani na mali za watu ili wakera sana wananchi. Habari za jeshi vibaka wa Samuel Doe vikasambaa sana kwenye vijiji vya msituni, huko watu wakajitolea kujiunga na vikosi vya Charles Taylor kukabiliana na wanajeshi wa Samuel Doe. Jeshi la Taylor likakuwa kwa haraka sana. Baada ya miezi 6 tu likaingia kwenye viunga vya mji wa Liberia, na ilikuwa ni Juni mwaka 1990. Sitofahamu ndani ya kikosi cha Charles Taylor, ndipo hapo kwenye kambi ya Charles Taylor ugomvi ukazuka. Nani atakuwa rais? Nani atakuwa na mamlaka ya hazina kuu? Ni ugomvi uliotenganisha Charles Taylor na Prince Johnson aliyeamua kuachana na Taylor na yeye kuanzisha kikosi chake. Wote wawili walikuwa na tamaa ya ikulu. Vita sasa ikawa ni vikosi vitatu kugombania kuingia ikulu ya Monrovia: kikosi cha Sergeant Samuel Doe kinachojihami, kikosi cha Charles Taylor na kikosi cha Prince Johnson. Wote wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kugombania ikulu ya Monrovia. Mitaa ya Monrovia wakaonekana askari wa makundi tofauti wakipigana, hata watoto waliingizwa kwenye vita hii ya tamaa. Hatimaye mwishoni mwa mwezi Agasti mwaka 1990 vikosi kutoka nje viliingia kwenye mgogoro huu. Vikosi vya Nigeria chini ya mwamvuli wa ECOMOG walikuwa na jeshi lililoongozwa na kamanda kutoka Nigeria. Jeshi hilo lilifika Monrovia na meli ya kijeshi. Jumapili tarehe 9 Mwaka 1990 Rais Doe aliposikia habari za ujio wa ECOMOG akafanya kosa kubwa la kuamua kutoka ikulu na kwenda mwenyewe bandarini na kuonana na kamanda wa vikosi hivyo vya jeshi ya Nigeria. Samuel Doe hakuwa na msafara mkubwa. Aliwachukua walinzi wake na kuingia kwenye benzi kuelekea bandarini. Maskini rais akajikuta anapita kwenye mji wenye msiba. Akafika bandarini na hapo Prince Johnson alikuwa amewapanga askari wake kumshughulikia Doe. Zikapigwa risasi na walinzi wote wa Doe wakauawa. Samuel Doe mwenyewe risasi ilimpata mguuni na hakuweza kukimbia. Akakamatwa, akafungwa kitambaa usoni na akapelekwa kuteswa. Prince Johnson akahakikisha mateso yale yanarekodiwa na kamera. Kwenye filamu hiyo Prince Johnson anaonekana akipigwa upepo na mwanadada huku akinywa bia na kumwangalia rafiki yake wa zamani Doe akiteswa. Muda mwingi Prince Johnson alikuwa akimtaka Samuel Doe aseme zilipo fedha kwenye hazina. Kuna wakati alisikika Samuel Doe alimuita rafiki yake wa zamani kwa jina aliyozoea kumuita, yani Prince, waambie walegeze kamba walizonifunga, nitasema kila kitu. Walegeze hizo kamba kwanza. Ukweli ni kwamba kamba walizomfunga kwenye miguu na mkono zilikazwa sana na kumletea maumivu makali. Waliendelea kumpiga huku akimtaka ataje ilipo hazina. Walimtaka ataje akaunti yake ya benki. Mkateni sikio kama hataki kusema, alisikika Prince Johnson akimtaka kwa hasira. Askari wale wakamtupa Samuel Doe sakafuni, wakamkata sikio moja na akasema tena Prince Johnson, mkateni sikio lingine. Rais aliuawa kikatili sana Jumapili hiyo jioni baada ya kukatwa masikio, sehemu zake za siri na baadhi ya vidole vya miguu na mikono, na hatimaye mwili wake ulitembezwa mitaa mbalimbali ya jiji la Monrovia. Baada ya mauaji hayo, Prince Johnson Testimony akajitangaza kuwa rais, lakini hakudumu. Alikimbilia Nigeria baada ya kuzidiwa na wapiganaji wa Charles Taylor. Huko Nigeria akaokoka, akamtumikia Mungu na kuiomba radhi familia ya Doe. Mnamo mwaka 2004 Prince alirudi Monrovia. Prince akaamua kurudi Monrovia. Na hapa ndiyo mwisho wa simulizi ya kifo cha dikteta Samuel Doe kutoka Liberia. Mimi naitwa Yusufu the Brave.